Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika maboresho ya kikosi chao kuanzia benchi la ufundi bila kusahau wachezaji wapya. Kwa hiyo Simba kwa sasa kupitia mwekezaji huyu ambaye ndiye anayetoa fedha za usajili, basi kwa upande mwingine ameweza kufunguka maneno mazito mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, ambapo ikumbukwe Simba tuweza kushuhudia katika wiki lililomalizika ilikuwa ni kipindi cha Simba kuweza kuachana na wale wachezaji ambao waliwao na wajafanya vizuri katika msimu uliomalizika. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakisubiriwa na watu wengi kutemwa ni Ismail Sawadogo, lakini Simba walicheleweshwa kumtema mchezaji huyu kwa sababu alikuwa akidai Simba zaidi ya milioni 700, lakini simu ya bosi Mohamed Gulam Dewji ndiyo iliyomuondoa mchezaji huyu kwa sababu ya fedha zilizokuwa akizidai. Basi Dewji aliahidi kumlipa kwa awamu mbili Ismail Sawadogo fedha zake, kwa hiyo akamuomba aondoke ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kutokung'ang'ania kuendelea kusalia kwa sababu ya kuwa na mkataba. Kwa hiyo mara baada ya bosi huyu kupiga simu ndipo Simba walipomwachia na kutangaza rasmi kuachana na Ismail Sawadogo. Sasa mara baada ya hili kujiri, tunashuhudia kwa sasa Simba wapo katika wiki la kuwatangaza wale wachezaji wapya kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuweka kambi katika nchi ya Uturuki katika bara la Ulaya. Kwa hiyo kupitia mwekezaji huyu kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika maneno mazito yanayosema hivi: Wana Simba tulieni, kwa uwezo wa Mungu mambo mazuri yanakuja. Akaweka vimoji vya Simba Sports Club. Huu ni Mo Dewji akithibitisha kwamba mambo mazuri yanakuja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuanzia kwenye benchi la ufundi na wachezaji wapya. Tayari tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba ikianza kumtambulisha winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kameruni Essomba Onana, ambapo winga huyu amesajiliwa akitokea Rayon Sports ya nchini Rwanda. Mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji nyota sana kunako ligi hiyo iliyomalizika hapo Rwanda, akiibuka mchezaji bora, mfungaji bora, akifunga magoli 16 katika kikosi cha Rayon Sports. Kwa hiyo Simba wameweza kuinasa saini ya mwamba huyu wakiamini kwamba atakwenda kufanya vizuri akiwa na jezi ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo mazuri anayoongelea boss Mo Dewji. Na ikumbukwe Simba wameshakamilisha usajili wa beki matatari kutokea katika nchi ya Kameruni. Hapa tukienda kumwongelea beki anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, ambapo beki huyu naye katika siku za karibuni atakwenda kutambulishwa. Mambo mazuri mengine ni kuhusiana na Simba kukamilisha usajili wa golikipa Kaikui Luis Santos da Purificacao, ambapo golikipa huyu anatokea katika klabu ya Ypiranga inayoshiriki Serie C pale Brazil, ambapo golikipa huyu anakwenda kuchukua nafasi ya golikipa Beno Kakolanya ambaye ametimka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huo ndio usajili wa golikipa kutokea katika nchi ya Brazil. Lakini Simba wamekamilisha usajili wa kiungo Fabrice Ngoma kutokea katika nchi ya DR Congo, ambapo tayari mchezaji huyu aliweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine haya ndiyo mambo mazuri ambayo anaongelea bosi mwenyewe Mohamed Gulam Dewji, ambapo Simba kwa sasa wamedhamiria kusajili wachezaji wazuri ili waweze kushindana na vilabu vizuri. Kumbuke Simba wanakwenda kuvuna bilioni 5 kutoka CAF, ambapo fedha hizi ni za African Super League. Kwa hiyo zinaiwezesha Simba kuweza kuwasajili wazuri kwa gharama nzuri. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na kile ambacho amekisema boss, rais wa heshima, ambaye ndiye anayefanya kila kitu kuwa bora zaidi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, Mo Dewji. Ambapo kama unamkubali Mo Dewji, bonyeza like katika video hii, kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba kindakindaki. Asante, bye bye.